Kama nilivyosema, ugonjwa wa surua na rubela ni ugonjwa unaoenezwa kwa njia ya hewa na dalili zake ni vipele vidogo vidogo vinavyoambatana na homa, wekundu wa macho, mafua na kikohozi, ambapo madhara yake ni pamoja na kusababisha upofu, ukiziwi na hata kifo. Ndugu wananchi, magonjwa haya hukingwa kwa chanjo ya surua rubela ambayo mtoto hupewa anapofikisha umri wa miezi 9 na kurudiwa anapofikia umri wa miezi 18. Ndugu wananchi, kutokana na hali ya kinga kupungua na kubainika visa vya ugonjwa huu na hata vifo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na TAMISEMI na wadau wengine imeandaa kampeni hii itakayofanyika kitaifa kuanzia tarehe 15 leo hadi tarehe 18 Februari 2024, ikiwa na lengo la kuwafikia watoto 19,172 kwa halmashauri ya mji wa Tarime na watoto 76,174 kwa halmashauri ya wilaya ya Tarime. Ndugu wananchi, kampeni hii imebebwa na kauli mbiu isemayo onesha upendo, mpeleke mtoto akapate chanjo. Manake nini? Kwamba hakuna namna ambayo unaweza ukasema wewe unampenda mtoto wako halafu umpeleke akapate chanjo, kesho kesho kutwa anapata magonjwa haya. Manake tena wewe mwenyewe ndio utapata shida ya kumuuguza na pengine hata kusababisha kifo kama ambavyo wamesema, na vile vile kusababisha labda hata upofu au kiziwi, jambo ambalo litamsababishia aishi maisha ya tabu mtoto katika miaka yote ya uhai wake. Kwa hiyo ni jambo la upendo kuhakikisha kwamba tunawapeleka watoto wetu na tuhamasishe wenzetu ambao hawajafika siku ya leo hapa, wapeleke watoto wao wakapate chanjo ili waweze kukingwa na magonjwa haya hatari ambayo yanaweza kusababisha hata vifo kwa watoto ambao hawatapata hizo chanjo. Chanjo hiyo itatolewa kwenye vituo vyote vya huduma na huduma mkoba zitakazofanyika kwenye mitaa, masoko, migodi, stendi na maeneo mengine yenye mikusanyiko ya watu ambao ni wazazi na walezi wa walengwa wetu, kwa maana ya watoto hao ambao wako chini ya miaka 5. Ndugu wananchi, napenda kutoa wito kwa wananchi wote kuhamasika na kuhakikisha mnawaleta watoto kwenye maeneo ya huduma ili wachanjwe na kuepukana na upofu wa aina yoyote utakaoibuka kwenye jamii yetu.
2, 3. Makofi jamani, makofi. Uzinduzi umefanyika kwenye bega la kushoto.
Taratibu mtoto sindano.
Aha. Haya. Tayari.
Haya. Pole.
Tayari. Toto, pata juisi yako.
Chukua juisi pole.
Haya.
Haya, mwingine sogea, mpeni begi lake.
Takwimu umeshamjaza? Umeshajaza. Haya, wakati huo kila mmoja anafanya kazi yake. Mtakwimu ameshajaza taarifa za huyo na ameshapakwa wino. Ameshapakwa wino kwenye kidole kwamba amepata huduma hiyo. Uhakikishe mtoto wako anaporudi nyumbani ana wino kwenye kidole, hiyo itaonesha kwamba amepata huduma. Umepata wino? Asante. Haya, mtoto wa pili. Mtoto wa pili jasiri. Makofi kwake jamani. Wa pili jasiri, kila